Mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo ni Mathias Shoto ambaye ni mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Geita na mshtakiwa wa pili ni fundi mkuu Hamisi Chande, ambao wote ni kwa pamoja wakiwa watumishi wa halmashauri hiyo wanadaiwa walitumia nyaraka za uongo kumdanganya mwajiri wao. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Ushindi Swalo, mwendesha mashtaka TAKUKURU Kelvin Murusuri akisaidiana na Agustin Mtaki na Felista Chamba wamedai mahakamani hapo kuwa mnamo Juni 7 na 21 Septemba mwaka 2009 washtakiwa wa kwanza na wa pili kwa pamoja wakiwa katika ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Geita walitumia nyaraka kumdanganya mwajiri na kusababishia serikali hasara. Murusuri ameeleza mahakamani hapo kwa washtakiwa hao kwa pamoja wakiwa na watumishi wa halmashauri walitumia nyaraka hizo, ambapo walimdanganya mwajiri wao kinyume na kifungu cha 22 na sheria ya TAKUKURU ya 11 mwaka 2007 kuwa daraja la Kakola limekamilika na limejengwa kwa viwango vinavyotakiwa. Kosa la pili linawakabili washtakiwa wote watatu ambao ni Shoto na msaidizi wake Chande na mkandarasi aliyehusika katika ujenzi huo Peter Alexandra ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi ya Kidagaa, kuwa wote kwa pamoja ilisababishia mamlaka hasara kinyume na kifungu cha 284 A kifungu cha kwanza na kanuni ya adhabu ya sura 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Amedai kuwa nyaraka hizo zilikuwa na maelezo ya uongo kuwa kazi imefanyika kwa kuzingatia makubaliano na hivyo mkandarasi anastahili kulipwa pesa zote za mkataba, wakati akitambua kuwa kuna baadhi ya kazi yenye thamani ya shilingi milioni 10.3 hazikufanyika kulingana na mkataba. Watuhumiwa wote wamekana kutenda makosa hayo, ambapo mtuhumiwa wa kwanza Shoto alikidhi vigezo na kuachiwa nje kwa dhamana, ambapo mshtakiwa wa pili na watatu walikosa dhamana na kurudishwa mahabusu, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 10 mwaka huu itakapokuja kusikilizwa tena.